Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa jimbo la Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatua za awali za utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga kilomita 10 za barabara kwa kiwango cha lami zimeanza, ambapo kazi zinazofanyika ni upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, kuandaa michoro na makisio ya kazi za ujenzi wa kilomita 10. Mtandao huo wa barabara utajengwa katika kata ya Nzega mjini Mashariki sawa na kilomita 5 na kata ya Nzega mjini Magharibi kilomita 5 zilizobaki. Mheshimiwa Spika, gharama za utekelezaji wa mradi huo ni shilingi bilioni 5.2 ambazo zitahusisha ujenzi wa mitaro ya barabara na karavati ikiwemo mitaro mikubwa katika eneo la Samora, ujenzi wa matabaka ya barabara ya Changarawe na ujenzi wa matabaka mawili ya lami nyepesi. Mheshimiwa Spika, makisio ya gharama hizo yataingizwa katika bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2017/18 kwa ajili ya kuanza utekelezaji kwa awamu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bashe, mbunge wa Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nafahamu halmashauri ya mji wa Nzega mapato yake ni madogo, na Mheshimiwa mbunge anakumbuka takribani wiki 3 na nusu au wiki 4 tulikuwa kote kule Nzega tukihamasisha shughuli za maendeleo, na napenda kumshukuru sana kwa juhudi kubwa anayofanya katika jimbo lake. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishieni kwamba hii ni commitment ya serikali na ahadi ya Mheshimiwa Rais. Na katika hivi ukiachia kwamba uchache wa mapato, hata huo ujenzi wa miundombinu katika maeneo mengine tunayofanya hivi sasa, sio kwamba halmashauri hizo zina uwezo huo. Hivi sasa si muda mrefu tunaanza mchakato hata katika mji ule wa Mpwapwa, lakini na maeneo mengine mbalimbali hapa nchini. Na mchakato huu, Mheshimiwa Spika, naomba niseme wazi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa makusudi imeamua kubadilisha miundombinu ya manispaa na majiji ya maeneo mbalimbali. Na katika hili ndio maana utakuta miji mikubwa sasa hivi mtandao wa barabarani zimeimarika katika manispaa zetu, lakini hata vile katika halmashauri za miji. Bahati nzuri Mheshimiwa Bashe amepata fursa kubwa, mamlaka ya mji wake vile vile ni mji tayari ambao imesha qualify sasa kuingizwa katika mipango ya ujenzi wa barabara ya lami. Kwa hiyo Bashe, naomba nikutoe hofu ni kwamba serikali itahakikisha, tunajua mapato yenu ni madogo, lakini ahadi ya Mheshimiwa Rais, lakini commitment ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba miji yote inajengewa barabara za lami. Ondoa hofu, serikali itatekeleza hilo kwa kadri iwezekanavyo.